Mingi sana kuhusu wa Tanzania. Na mbona juzi kilichotokea kati ya Diamond na Willy Paul. And we are here kusikiza maoni yake ni yepi. First of all, we lost our one of us, Cassypool. I think we will just in a minute tunyamaze kidogo tumpatie a nice heshima zake za mwisho.
Mungu ailaze roho ya Bon Sevic, kijana mzuri ambaye alikuwanga anajituma na kakamua kila siku. Tumefanya naye interview karibu interview 10 na kitu, na siku zote nilikuwa nikimuita pale anaambia nakuja na nakuja na keep time. So na kwa ndugu jamaa na marafiki na the online media fraternity, mumepoteza mmoja wenu ambaye alikuwa shupavu, lakini vile tunasema kwa dini ya Kiislamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ndio anapeana na Mwenyezi Mungu ndio anafanya nini? Anachukua. Yote tano tisa, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Of course, tumeona juzi kumekuwa na mambo mengi ambayo yakiendelea ikiwemo drama pale kwenye Dandora City Festival. Kuona Willy Paul kama amepigwa hivi, kusemekana kataka kuperform mbele ya Diamond, Diamond pia akataka kuperform. Hizi story wewe umezipata ukiwa wapi na ulizichukua vipi?
Nilizipokea hizi story nikiwa pale Busia, nilikuwa nimeenda kuzika mjomba wangu, na asubuhi ya kuamkia nilipigiwa simu na Viki Vikina kuambiwa ya kwamba ameona kichapo cha pakamwizi ambao ndugu yetu Willy Paul alipokea kutoka kwa bouncer ambao mimi simfahamu. Na Presenter Ali, unaweza kukua mshuhudiaji ya kwamba for the past 2 years tumekuwa tukiongelea tasnia ya muziki ya Kenya, tukiongelea kuhusu event organizers, mambo ambayo wanafanya haieleweki na hayafurahishi. Nimesema na nikarudia ya kwamba hauwezi kukua unaamka asubuhi kwa sababu uko na pesa kidogo ambayo umesanya, unasema ya kwamba wewe kuanzia leo wewe ni event organizer. Hauchukui watu ambao wamekuwa trained kufanya kazi ya event organization. Kwanza kwenye event kuna mtu anaitwanga artist liaison, mtu ambaye ana coordinate na artist, kuna stage manager, kuna MC. Pale masuala ambayo ilitokezea ni ya kwamba event organizer wetu ni mafans wa ma-artist. Kwanza kabla tujaenda mbali, kulikuwa na shida ambayo ilitokezea pale. Kulikuwa na ratiba ambao wote walikuwa wanapewa pale kwenye contract ya kwamba utaperform saa fulani, utalipwa pesa fulani na itakuwa ni A, B, C, D mpaka Z. Sasa pale shida yenye ilitokezea ni ya kwamba wote walikutana time yenye wanafaa kufanya nini? Kuperform. Na kila mtu ni bingwa, kila mtu ni king in his own kingdom. Pozze mnajua ni king hapa Kenya. Diamond mnajua ni king Tanzania. Na mnajua Zuchu pia ni queen kivyake. Yote tano tisa, narudia kwa kusema ya kwamba hii ni a small mistake, a small mistake ni inaleta a whole bunch of shit. Unapata point? Event organizer ndo watu wanafaa kulaumiwa. Wewe Diamond anakuja kwenye site, Willy Paul anakuja kwenye site, Zuchu anakuja kwenye site, mnawapea the same time ya kupanda stage. Mnafanya watoto wanagombana, mnafanya watoto wanakosana. Yote tano tisa, tukirudi kwa ukweli na tuseme bila kuuliza maswali, kitu gani ambao hao walikuwa wanapigania pale? Diamond ukimuuliza atakwambia mimi niwaambia wanapanda stage saa 6. Ukiuliza Willy Paul anakuambia tulikuwa tunapanda stage saa 6. Zuchu ukimuuliza saa 6. Yote tano tisa, mgeni pia akikutembelea kuna saa unaacha mgeni anapanda.
Lakini Cassypool,
Unapata ngoja tunaelekea pole pole. Labda mtaki saa nyingine niseme maoni yangu. Naweza kusema maoni yangu niseme ama Ali kivipi? Tunaongea ndo microphone zimekuja, ama kama mwezi chukueni basi mmoja wenu anakuja aongee kwa niaba yangu. Wapatie point.
ni swali nauliza tu kwa kitu umesema.
Nina explain, unanikata. Usinikate Trudy.
Sitakukata. Haya, malizia.
Basi uliza swali.
Endelea.
Wawezi kuwa ya kwamba mmesoma contract ni saa fulani, alafu nyinyi mnakuja mnaleta kuzozana. Yale ambayo ilifanyika pale, mimi siwezi kusema ya kwamba fulani ni mbaya na fulani sio mbaya. Shida ambayo ilifanyika pale, sorry Jackie, shida ambayo ilifanyika pale, mimi nitaongea kuhusu event organizer walikosea, Diamond ulikosea, Willy Paul ulikosea. Mkitaka niendelee, mniambie niendelee. Mkitaka nisiendelee, nitoke niende zangu. Mimi siko kwa biashara ya kucheza. Tumepigania industry ya Kenya miaka nenda kalenda miaka rudi. Sisi ndo tumekuwa tukisema. Wao wenye wanaongea kwenye mitandao wanataka kupata kiki, walikuwa wapi siku tunapigania industry ya Kenya? Ali tumeongea miaka ngapi kwenye microphone? Walikuwa wapi? Wenye wanapost walikuwa wapi? Unapata point?
Usiseme kuna makosa dada yangu, turekebishane. Na kunapotokea janga kama hii, lazima tujue hii janga imetokezea wapi na tuitatue kivipi. Whether we like it or not, East Africa wanatakiana kwenye mziki. Wakenya wanataka Watanzania, Watanzania wanataka Wakenya, wa Uganda wanataka Wakenya, Wakenya wanataka Uganda. Ndio to win ma Grammy Awards lazima tukue kitu kimoja. Ndio to win ma awards kubwa kule Nigeria lazima tukue kama East Africa kitu kimoja. Wewe huwezi kuwa unasema ya kwamba mimi ninadhulumiwa. CMB Cashman Prezzo akikuwa kwa Big Brothers Africa, wenye walimpigia kura number 1 walikuwa Nigeria, number 2 walikuwa wa Tanzania, number 3 walikuwa wa Kenya. Nenda kafanya research. Alijituma, alijipuliza. Hauwezi kuwa unadhulumiwa. Mtoto wa kiume usilie. Bonza kupiga kofi kwa maana yeye mrarue, uma masikio yake, uma tumbo yake. Wacha kuja kutulilia kwa media.
So wangepigana.
Shehe nyamaza, naongea. We are breeding children wenye watafika kiwango ya kwamba wao wanasema kwamba tunadhulumiwa. Kitu kidogo tunadhulumiwa. Unapigwaje na bouncer huko kwa nchi yako? Uma bouncer tumbo tufanye kesi. Wewe ni mwanaume, piga na kuona unapiga jimu, Willy Paul unaniangusha kwa nini? Piga bouncer ngumi. Unaenda kuambia Khaligraph kwa nini? Na mnaogopa nyinyi wote mpaka mmebeba chuma watu wawili, bouncer mmoja anawashinda. Pigeni bouncer, tokeni huko piganeni. Wacha kusema Diamond kanifanyia hivi. Diamond mimi nimemwongea miaka 2 vibaya, lakini leo hii wacha nisimame na Diamond nimwambie ukweli ya kwamba Diamond mnamweka hapo kwa nini, akafanya nini? Wewe uliona Diamond akipigwa akikuwa pale Willy Paul anapigwa? Wewe ulimuona?
Shida ni timu yake. Hiyo
Pale kulikuwa na manager ambaye alikuwa anajaribu ku calm situation. Tusiwekee watu malawama kwa sababu tunataka kupata kiki. Hizi kiki zitaisha. Msimdanganye Pozze.
Lakini turudi nyuma kidogo, umesema haya maswala umezungumzia miaka 2. Kuna wakati ulikuwa unasema kidogo kwanza, ukiangalia posters za events, wasanii wa Kenya picha zao zinawekwa pale.
Nilisema sikusema?
Tena mbona umechange?
Nilisema sikusema?
Looks like you've changed.
Wewe ndo unakosea Shiko kwa sababu fahamu yako ni kidogo kama mguu ya kiti moto. Mimi nakuuliza nani anaongea kuhusu maneno ya posters? Tulishapita hiyo mipaka. Event organizer niliwaambia siku nyingi mnadhalilisha madogo itaumana. Ukiweka Diamond weka Alikiba pale, ukiweka Alikiba weka nani, weka jina kubwa zote ziweke. Pozze ni king wa Kenya mweke. Diamond ni king wa East Africa mweke. Alikiba ni mweke. Alafu kitu moja tusidanganyane na madogo. Madogo anahitaji kufanya kazi kwa pamoja. Diamond anahitaji Willy Paul, Willy Paul anahitaji Diamond, lakini kwa sasa hivi Diamond ni mkubwa kidogo, tuwekeni heshima kidogo jameni. Tusikuwe watu wenye tunaanza kuwa tunaongea na vikwazo, tunaongea kwa sababu na Wakenya waongo watakudanganya kwenye online media. Fanya show waite sasa, mmekuwa mkiongea, njooni kwa show yangu. Utajua vile Wakenya ni wabaya.
Lakini CassyPool pale
Mdogo wangu Willy Pozze, nakwambia na nakurudilia. Wewe ni msanii ambao you are looking up to Diamond. Umejiita Willy Paul Msafi. Unafanya ngoma kama Diamond. You are looking up to Diamond. You cannot fight Diamond. Wacha Mejja pigana na Diamond. Mejja ndo king sahi kwa sababu Mejja kapewa watu kolabo watu 17 wa Gengetone. Sikiza. Uwezi ita wimbo yako takataka nye wimbo imekuingisha Tanzania. Jamani boy, you are my kid brother. Tafuta Rayvanny, tafuta Diamond, kaeni chini muongee, muinue East Africa game iende next level. Mafans msidanganye Willy Paul kwenye online. Mafans msimdanganye Willy Paul. Tunampenda Willy Paul and Willy Paul is the most talented artist that we are having in this country. Msimdanganye kwa kugombana na Diamond ndo atapanda. Msimdanganye kwa kugombana na Rayvanny ndo atapanda. Wacheni hiyo. Alafu mimi naambia Diamond, wale maumbwa zako Baba Levo, umbwa yako sijui Aristote, umbwa yako ambayo inaitwa Juma Lokole, waambie maumbwa zako wafunge mdomo, wanakuharibia. Wasikuwa wanaongea kwenye microphone. Hii ni masuala ya nchi na nchi. Tunakuza tasnia ya mziki ya East Africa. Diamond anaweza kuwa mbaya, lakini hii mnyonge mnyongeni yake yake mpe.
Hapa kidogo tu, kidogo tu, tukiangalia kwenye mitandao now, with whatever you say, kuna Wakenya ambao wana feel Diamond Platnumz should apologize to Kenyans sababu hakuperform, for not performing.
For what? Sikiza, kila msanii ana tarakimu yake na ana branding yake. Wakati vita ilizuka pale kwenye stage, wakati kulikuwa na taharuki, una expect artist apande kwenye stage aende akaperform? Inaitwa emotional intelligence.
But
Inafaa uangalie crowd inakaaje.
CassyPool pale, okay. Personally nilikuwa kwa ground na pale mafans ndo walicharge wakishout Willy Pozee. Unajua mafans wale wa Kenya and they had to protect their own. So pale ukisema mafans online pale kulikuwa sasa vitu kwa ground.
Yote tano tisa, narudia kwa kusema hivi. Kwenye ground pale kulikuwa na watu ambao walikasirika. Sawa, asante. Lakini baada ya hii maneno tuna damage control aje in terms of kuhakikisha kwamba hatuleti chuki kwenye East Africa. Leo hii mnadhania mtaita Willy Pozee international artist kama hata perform outside Kenya, ama mnataka kubaki abaki ana perform hapa? Vipi babu, ndio mbona unasukuma wewe?
Hapo bana, tupate shot ni nini?
Shika nyuma nyuma.
Anashika nyuma nyuma huko. CassyPool, acha niulize hivi, acha niulize hivi.
Unasikia? Na mimi naomba tafadhali ndio tukue na flow mzuri.
Acha niulize hivi.
Let me explain. Utaita Willy Paul international artist kama ana perform Kenya peke yake? Utaita Willy Paul international artist kama hana uhusiano na mandugu zake wa East Africa? Msimdanganye.
Haya,
Msimdanganye nyinyi online media, msimdanganye. Mwambieni Willy Paul kitu moja, na ni ndugu yetu na tunampenda, na yeye ndo king wetu. Na wakati king anatolewa nguo, sisi ndo tunamvalisha nguo. Wakati king anaharibu hewa, mtu mmoja anabeba hewa anasema ndo ameharibu, ndo anamfunika uchi. Yule ni king wetu. Lakini tumwambie anahitaji mandugu zake kutoka Uganda, anahitaji mandugu zake kutoka, na usikunywe kwa sahani imekulea. Tulikuwa na Viki Vikina Tanzania, tukamuuliza mnajua Willy Paul? Wakasema tunamjua. Kafanya ngoma na Rayvanny na kafanya ngoma na nani?
Hivyo ni international.
Wapatie pointi.
International.
Kafanya nini ngoma na nani? Kafanya ngoma na nani? Alijulikana kwa vile amefanya ngoma hapa peke yake. Mbona wasanii wote wenye wanafanya ngoma bila kufanya collab na watu wa Tanzania wasijulikane Tanzania? Sitaki kutaja jina, kuna gospel artist tulimtaja tukamuuliza mara tatu akasema tumjui. Hiyo tunaonanga tu tunasoma kwenye nini, kwenye Malaika ikipita. Tasnia ya muziki ya Kenya imeisha mpaka ma gospel artist wanapiga ngoma kwa club. Ngoja bana. Mbona unachanganyikiwa mwanangu?
Shehe, naomba nikuulize swali.
Mbona za ndani sasa zinaanza kufunguka mwanangu?
Umesema kuwa Diamond hana makosa, Willy Paul hana makosa.
Za ndani zinafunguka.
CassyPool, naomba nikuulize hii swali. So kulingana na vile, kwa sababu mafans tunaona kuwa na wanaona kuwa we are not supporting our Kenyan artists, we have to support our own. Ni kipi ungependa kuambia? Because also venye tu Shiko amesema walikuwa wanaomba Diamond apologize because kulingana na vile list ilikuwa, he was supposed to kuperform after Willy Paul. Sasa hapo ndo mambo ilitokea.
Na pia wamelipa.
Na pia amelipwa.
Makosa ambayo ndugu yetu Diamond alifanya na apologies kwa mafans wake, sio kwa Willy Paul, ni ya kwamba mafans walijitokeza kwa wingi kwa sababu wanataka kusikia Diamond ana perform ama kuona Diamond akiperform. Kweli ni disappointment hiyo, tumwachie apologize kwa mafans wake.
Miongoni mwa
Lakini tusitumie hii kiki kwa kumjaza na kumpuliza mdogo wetu kwa kumwambia wewe ndo king. After hii kiki, what next? What next? Mimi nakuuliza. Ngoja ngoja niwaambie what next?
Ana show kubwa.
Unapatia pointi? Msimpulize. Muache Tumbili ampulize kwa sababu Tumbili ako maokoto. Ninyi msimpulize tafadhali. Unasikia hiyo pointi? Msimpulize. Msimpulize tafadhali, muacheni kazi ya kupuliza, ni sisi ndo tunapulizanga kwa sababu ya maokoto. Lakini swala inapokuja ambao East Africa watu wanafaa kufanya muziki, mtuachie tuongee na tuongee ukweli.
Haya.
Dini ya Kiislamu inasema kwamba ongea ukweli, ikikwaza mtu ikwaze. Mnadanganya Pozee. Pozee anahitaji Diamond, Pozee anahitaji Rayvanny.
CassyPool. CassyPool, sikia hivi. Okay, venye hiyo kitu ili happen, hiyo vita yote ili happen, eh? Do you think hiyo treatment alipatiwa wasanii wageni na versus yenye alipatiwa Willy Paul, are they the same?
Ninasema siku zote msanii jipackage. Ukienda pahali na baiskeli utapewa pesa ya kukunywa uji kwa barabara.
Lakini Willy Paul ni mnoma.
Ukienda pahali na pikipiki utapewa pesa kufuel pikipiki 300. Ukienda pahali na gari utapewa pesa ya mafuta ya gari. Ukienda pahali na matatu watakwambia ndugu yangu, hii ndio fare kupanda matatu. Kwanza kuwa na manager. Usiende kuwa kwa rangos kama hiyo. Tunakupenda sana Willy Pozee. Tafuta Shiko Gitau akuwe manager wako. Tafuta PA akuwa anafanya kazi yako. Unakaa kwa VIP, unaletwa pale ndani. Diamond kutoka hata baada ya hizo rango zote. Mliona Diamond ametoka kwa gari. Ana protect brand. Tusifanye Willy Paul achukiwe Tanzania. Tusifanye Willy Paul achukiwe East Africa. Kwa Sababu gani? Leo hii Mganda akiona kitu kimefanyika kama hiyo, unadhani atakaribisha Willy Paul Tanzania ama atamkaribisha Uganda? Mnakosea. Na kuhusu masuala ya nani anamfunga, mlikuwa mmecomplain. Oh, siku zote. Oh, hawa Tanzania wanakuja wanafanya show, alafu wanakuwa showstopper. Sisi local hamwacho kuwa local, mnapigana mbona mnapigana mwanzo show? Bien alikaa na Eric One was backstage Tanzania kwa show ya Sean Paul mpaka saa 12. Akanyenyekea for 8 hours. Akasepa na kijiji Tanzania. Wewe umewekwa masaa mawili unataka kutupa ngumi jameni?
Lakini shehe, mbona kidogo support your own?
Ah, makosa hiyo.
Kwenye hiyo issue kidogo kidogo kidogo, Cassypool.
Why not supporting your own and
Unasikia Shiku, wacha maswali za
Songa hapa kidogo.
Sawa.
wewe mtoto wa kike nisikwambie.
Okay,
Acha nikuulize.
CassyPool, ngoja kidogo pia, ngoja kidogo.
Cassypool. Kidogo. CassyPool, one of the most interesting things umezungumzia ni wasanii wa Kenya. For the longest time tumekuwa tukiona kwamba wanataka wao wafunge show. Wao wakisema kwamba wanafaa kuperform mbele ya msanii mwingine. For example, unahisi ni tofauti kwa sababu ama inajitokeza kivipi kulingana na wewe? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisema kwamba wasanii wa nje wakija wao ndo wanafunga show. So wasanii wa Kenya wamekuwa wakililia sana.
Hiyo yote tunarudia kwa kusema kwamba mmepewa nafasi ya kufunga show, mnalalamika, muache kulia. Wacha nikwambie kitu moja Shiku. Mwanaume yote ambaye anajituma kwenye tasnia yote, iwe ya mchezo, iwe ya kila kitu, lazima ujitume na usikuwe mtu wa kulia. Kuwa mwanaume wa kupigana na unapigana vita yako mwenyewe. Hii Tanzania hapa hivi leo hii, tuseme ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kijana akafanya kazi, Diamond amefanya kazi. Sijai kuwa rafiki ya Diamond na simjui na simtambui, lakini tuseme kulingana na ukweli, kazi ambayo amefanya ni kubwa. Willy Paul, ingia studio, fanya kazi, wacha kutembea na wakina Tumbili.
CassyPool.
Fanya kazi, wacha kupiga gym.
CassyPool, swali.
Fanya kazi, wacha kupita Biashara
CassyPool.
Tumbili, tumbili, tumbili.
Street usiku. Fanya kazi, wacha kusalimiana.
Niulize.
Don, uliza.
CassyPool, nina maswali mawili. Ya kwanza, najua umfuatilie Willy Paul manake mwaka huu amekuwa nje mara mbili. Na naomba uanze kumfuatilia ndio ujue ni msanii mkubwa. Ya pili, wakati wasanii hata wa Tanzania walikuwa wana perform pale kwenye event, management.